Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza sana Mungu kwa ajili yako na ningependa kukaribisha tena kwenye darasa la siku hii ya leo ambalo Mungu ametujalia na kutupa neema ya kujifunza tena wakati kama huu hapa. Na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya spiritual business as soul winning, biashara kiroho kama uvunaji wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kwenye darasa siku ya leo utapata kunielewa na utaenda kujifunza namna ya kuoperate na kufanya biashara yako kiroho zaidi kuliko kimwili. Kwa kwanza kabisa ningependa kuambia kwamba biashara ya aina yoyote huwa inafanyika imebezi sana rohoni zaidi ya mwilini. Inawezekana kweli ulikuwa unaona kama wateja wanakuja kimwili, wanakuja kikawaida, lakini kabla ya kuja kimwili wateja huwa wana kawaida ya roho zao kukubaliana na kile kitu, maana roho zao kutekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna nyepesi ambayo nitaisema, ndasema ni roho zao kutekwa. Mteja yote akija dukani mwako, kuna mambo haya anaweza akazungumza akasema roho yangu imekipenda. Ile jambo ameongea very spiritual, ni very kiroho, ni jambo la kiroho sana kusema roho yangu imenikipenda. Maana yake hajaanza kukipenda kupitia macho, hapana. Ameanza kukipenda kile kitu kutokana ndani ya moyo wake moja kwa moja. Ndio maana unaweza ukabrand kitu chako kwa kitangaza kwa juhudi kubwa vizuri, lakini mtu asivutiwe na kile kitu, asivutiwe nacho. Kwa nini? Lile jambo lijakaa kimwili. Sio the way you are branding, no, it is the way una uteka moyo wake na unateka roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana lile jambo limekaa sana kiroho. Ufanyaje biashara yoyote ni kiroho sana kuliko kimwili. Maana kufanya mtu akavutiwa na bidhaa unayoiuza, hiyo jambo halijakaa kimwili kabisa, limekaa kiroho sana. Ni kama vile ambavyo unafanya mtu aokoke. Unapomhubiria mtu injili, lile jambo la kumhubiria mtu injili alitokana na ile maneno ambayo unamwambia, unamshawishi. Hapana, inatokana na nguvu ya Mungu ambayo inamshawishi yule mtu mpaka aokoke. Ndivyo pia ipo kwenye biashara. Kinachofanya mtu avutiwe na ile bidhaa unayoiuza sio yale maneno unayomwambia peke yake, bali kuna ile nguvu ambayo inatokana na yale maneno ambayo unamwambia ndio inamvuta kuja kwenye biashara yako. Ndio maana watu wanasema kwamba ama watu wanaongea kwamba maneno ni roho. Maneno ni roho. Kwa hiyo maneno yako akiwa na nguvu, ile maana ni roho yako ina nguvu. Ile roho ikiwa na nguvu inaweza ikaishurutisha ile roho ya mtu mwingine kununua bidhaa kwenye ile duka lako ama kununua bidhaa ambayo unaiuza wewe. Hujawahi ona kwamba kuna watu wanauza bidhaa ambazo ni nzuri lakini hawana wateja, lakini kuna watu ambao wanauza bidhaa za kawaida na wana wateja wengi. Hadi unajiuliza imetokea vipi, ana kwa namna gani? Ni kwa sababu yule mtu aoperate biashara kimwili peke yake, because biashara inaanza kwanza kuoperatiwa kiroho kabla ya mwilini. Watu wameanza kuiteka biashara rohoni kabla ya kuiteka mwilini. Mwilini ni manifestation tu ya kile kitu ambacho kimefanyika rohoni. Maana mtu shughuli zote za duniani zinazoendeshwa zinaoperatiwa ama zinaendeshwa rohoni kabla ya mwilini. Utanielewa vizuri. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga kienyeji, watu wanaenda kwa wataalamu mbalimbali, watu wanaenda sehemu mbalimbali kutafuta nguvu. Why? They know to brand. Watu wamesoma business administration, wamesoma marketing, wamesoma vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na branding the business, lakini bado our trust ile elimu walionayo kuhusiana na branding, but wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa watu mbalimbali kutafuta nguvu ya kuwafanya wateja waje kwenye biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu biashara imebezi sana rohoni kuliko mwilini. Ndio nakufahamu, mteja anunui bidhaa kwenye duka lako kwa sababu ya maneno ambayo unamwambia peke yake, ama kwa sababu ya ubora wa bidhaa ulionao peke yake. No, anachonunua mteja pia ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mteja akinunua kitu kwako ataendelea tena kurudi. Ataendelea kurudi. Kwa nini? Kwa kuwa roho yako imeshamteka, ile nguvu imeshamteka. Kwa hiyo anakuwa hana other option. Hana other option zaidi ya kununua dukani kwa hiyo mtu. Ni kwamba anakuwa anaona anapungukiwa asilimia kubwa ama anapata pungufu kama hatatumia bidhaa ambayo inatoka dukani kwako. Nimekuja siku ya leo kukupa ufahamu namna ambavyo unaweza kuendesha biashara yako kiroho zaidi kuliko kimwili, na namna ambavyo unaweza kuifanya biashara yako ikaleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Lakini zaidi Biblia inasema kitabu cha Waraka wa Yohana wa 3, anasema mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote, kama vile roho yako inavyofanikiwa ndivyo ufanikiwavyo. Alikuwa anaongea pale akileta uhusiano mkubwa kati ya roho ya mtu kufanikiwa pamoja na maisha yake kufanikiwa. Kwa hiyo kinachoanza kufanikiwa kwa mtu ni roho yake. Namna ambavyo roho inafanikiwa ndivyo maisha ya mtu pia yanafanya nini, yanafanikiwa. Kwa hiyo namna ambavyo unakuwa na nguvu na ushawishi mkubwa rohoni kuhusiana na ile biashara unayoifanya, ndivyo ambavyo unaweza kupata pia wateja wengi kuja kwenye hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kununua ile bidhaa ambayo unaitaka, au bidhaa ambayo wanaitaka kwenye maisha yako. Kuna mtu unaweza kuwa unauza duka lako na bidhaa nzuri sana, miaka nenda rudi, lakini wateja wanaokuja kununua bidhaa wachache sana, na ukasema I have marketing na vitu vizuri na brand vizuri, nafanya branding vizuri, naenda kwa watu wakubwa. Kuna watu wameenda ni makampuni makubwa, umeenda kwenye television sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutangaza biashara yako, lakini still mpaka leo hakuna matokeo ambayo unaiona. Why? It is not normal. Sio kawaida unavyofikiria. It is spiritual. Ile jambo linafanyika kwanza kiroho kabla kuja mwilini. Ili mteke mtu yoyote unaanza kwanza kumteka rohoni. Huu ufalme unaendeshwa sana yaani hii dunia inaendeshwa sana kiroho sana kuliko kimwili, kuliko vile unavyodhani. Inaendeshwa sana kiroho sana kuliko vile kimwili. Wenzako wanafanya vitu kiroho sana kuliko unavyofanya wewe kimwili. Kwa hiyo leo tumekuja ili kukupa ufahamu na kukufahamisha kwamba ili ufanye biashara yako vizuri yenye ikaleta matokeo makubwa, unatakiwa ufanye mambo mengi sana kiroho. Ndio maana watu wanaweza kanuiza vitu, wakaweka misukule, wakaleta vitu mbalimbali kwenye biashara zao kwa sababu ya nini? Ya mvuto. Why? The attack the spirit. Lakini nikwambie leo tumaini ya kwamba sisi Yesu ametupa upendeleo wa ajabu, maana alikufa kwa ajili ya maisha yetu. Alikufa kwa ajili yetu, akasema alikuwa kafara kwa ajili ya watu wengi, alikuwa kafara yetu. Kwa hiyo nitakupa tips ama hits chache ambazo unaweza ukazifanya kwenye biashara yako kiroho na zikaleta matokeo makubwa isivyokuwa kawaida. Kitu cha kwanza nataka utambue kwamba mtu yeyote mwenye nguvu rohoni ni mtu ambaye pia amemwaga damu. Mtu mwenye nguvu rohoni kunahusisha sana umwagaji wa damu, sio kwa kawaida. Kafara yoyote, kuna sadaka za rohoni. Sadaka rohoni kubwa sana ni kumwaga damu. Kuna damu za kuku, wanyama, lakini kuna damu pia za binadamu. Lakini kwa Mkristo ana advantage moja ambayo ni very kubwa sana. Yesu Kristo anasema kwamba alitolewa kafara kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo mtu ambaye anampokea Yesu Kristo tayari anakuwa ana kafara. Yesu alitoa kafara kwa ajili yake. Kwa hiyo unapoenda kwenye biashara yako yoyote ile, ujue tayari umeshatolewa kafara, ulishalipiwa kafara. Yesu alitoa kafara kwa ajili ya biashara unaoifanya. Ni kama vile ambavyo mtu ametoa mtoto wake kwenye biashara yake ili afanikiwe, ndivyo ambavyo pia Mungu amejitoa kafara. Yesu amejitoa kafara kwa ajili ya maisha yako ili ufanikiwe. Kwa hiyo unaenda kwenye biashara yako kwa na mentality kwamba tayari kuna kafara imetolewa, tayari imetoa kafara. Kama mtu ametoa mama yake, wewe umetoa kafara ya Yesu Kristo ili ufanikiwe kwenye biashara yako. Kwa unapoenda pale unakuwa na mentality. Kwa hiyo by any means huwezi ukafeli kwenye hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee na lugha ya kibiashara ambayo ina base sana kwenye spiritual thing. Lakini pia watu wengi sana ambao wanafanya biashara, the way akitoa kafara ile ndipo wanapata mvuto kwenye biashara zao. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kafara. Kafara wewe unayo ni Yesu Kristo. Njia ya pili ni maneno anayoanuiza. Utakuta wanaongea maneno fulani kwa majira tofauti tofauti. Kuna maneno ambayo wanakuwa wanatamka kwenye zile biashara zao. Unatamka neno fulani, labda anasema wateja watakuja kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka wapi. Mwanangu, mtaji mkubwa sana. Mtaji mkubwa sana wa mtu yeyote anayemjua Mungu ni maneno alionayo. Maana Biblia inasema kwamba mtu atakula mema kutoka kwenye kinywa chake. Mtu atakula mema kutoka kwenye mdomo wake. Mtu atakula mema kutoka kwenye vile vitu ambavyo anavitamka. Watu wanahukumiwa kupitia maneno wanayoyatamka. Nguvu mauti na uzima hivyo kwenye nguvu ya maneno. Kwa hiyo unapokuja kwenye duka lako, unalifungua duka lako kwa mara ya kwanza, tamka maneno yenye ushindi kujua duka lako. Tamka ongezeko kwenye duka lako. Tamka wateja kufurika kwenye duka lako. Tamka vitu vizuri kwenye duka lako. Unapokuwa unatamka vile vitu kwenye duka lako, vitaleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Maana kile maneno yanaenda natengeneza, yanaleta bondage, yanaleta muunganiko na ile nguvu ulionayo rohoni kuleta kitu. Damu ya Yesu imeshatolewa kama kafara. Tayari una nguvu. Kwa ile nguvu tunaielekeza mahali kwa kwenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu imeshatolewa kafara. Kwa hiyo tayari una nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ile nguvu unaielekeza mahali pa kwenda. Unaelekeza wapi? Unaielekeza kwenye wateja, unaelekeza kwenye bidhaa bora, unaelekeza kwenye influence kwenye biashara yako. Unaambia kwamba itaenda italetea wateja wa namna fulani, italetea watu wa namna fulani unapoanza kufungua duka lako. Lakini pia unaweza kufanya hiyo kitu kila asubuhi, na kushauri tu kwa kawaida. Kila jua inapopambazuka kama asubuhi, tokana na maelekezo Mungu ambaye atakupa mengine, lakini ni vizuri sana ukaifanya kwenye duka lako kila wakati. Unaomba, omba, ombea, jitamkia mambo mazuri kwenye duka lako kiroho zaidi, wateke wateja. Moja kitu ambacho nakwambia, watu wengine wamewekewa lumbato kwenye maduka. Kuna mtu akiingia duka hawezi akaona duka lingine, ni kama vile amerogozewa kwenye ile duka. Ndivyo unaweza kufanya. Sema mteja akinunua kitu kwangu, katika jina la Yesu Kristo ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, mteja wa aina yoyote yule atakaye jaribu kununua kitu kwenye duka langu, akinunua kitu kwenye duka langu, hata tamani kununua hiyo kitu hicho tena kikiisha kwenye duka la mtu mwingine, atakuwa ni mteja wangu wa kudumu. Sikiliza, wateke wateja wewe kwenye duka lako, sema hawatanunua bidhaa hiyo sehemu nyingine iwayo yoyote, bali watanunua tu dukani kwako. Ukiwa unaomba maombi ya namna hiyo, ataanza kuleta matokeo kwenye watu. Utaanza kuona wateja ni wateja ambao ni wa kudumu kwenye duka lako. Lakini pia kuna mambo mengine utakaoyaomba kusema mteja atakapoiona bidhaa kwenye duka langu, zewe atakavyoiona, naitia damu ya Yesu Kristo ya kwamba hii bidhaa itakapoonekana tu kwa mtu yeyote atakapoiona ataitamani, na akiitamani atainunua, na akinunua tayari amenaswa kwenye mtego ya kwamba hataenda kununua sehemu nyingine, maisha yake yote atakuwa ananunua kwenye duka lako. Hayo maneno ukiwa unajitamkia mara kwa mara hivyo, yanatengeneza uumbaji ulimwengu wa roho, yanakuwa yanavutia, yanavutia, yanavutia wateja, yanavutia watu kuja kwenye duka lako. Umesikia watu wanakuambia kwenye maduka yao na misukule. Mimi nakwambia misukule ipo pia kwa watu wa Mungu. Kuna malaika wapo ambao wanafanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba malaika ni ministering spirit, ni wahudumu pamoja na watumishi wa Mungu. Hao malaika pia walimhudumia Yesu siku zile 40 akiwa jangwani, anakula, akiwa anafunga siku 40, walikuwa wanamhudumia. Pia hao malaika pia wanaweza kawa ni wahudumu pamoja na wewe kwenye duka lako, wakaleta ushawishi kwenye duka lako, wakaleta wateja kwenye duka lako. Unaweza wakatumwa malaika wakawateka wateja kwa ajili ya kukuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope sana unapofanya biashara yako, ifanye sana kiroho, usiweke sana kimwili. You can brand a lot, but kama hauna knowledge ya spiritual hauwezi ukafanikiwa. Watu wale wanaenda kubrand biashara zao, wanatangaza matangazo, kabla hawajatangaza ile matangazo, hawajaweka matangazo yao, wananenea ile matangazo kusema yatakuwa na mvuto. Kabla hujaweka tangazo ama posta ya biashara yako, itamkie, itamkie, inenee, inenee ile posta. Sema hii posta italeta mvuto, itavutia watu. Mtu hata ipita tu kuscroll namna hii, hapana, ataizingatia na ata save number, atafanya chochote kile, lakini atakuja kufika dukani kwangu. The way you are praying, you attack somebody in the realm of spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani utakuwa umenielewa sana mara hapa. Kwa hiyo nadhani utakuwa pia umebadilisha mentality yako na operations za biashara zako. Ni kwa uchache tu nimekuelezea siku hii ya leo, lakini Mungu akitupa neema zaidi tutaendelea kuongea zaidi na zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ulimwengu wa roho na namna ambavyo unafanya kazi na ili kuleta matokeo kwenye maisha yako binafsi. Mungu akubariki sana na Mungu akujalie sana kufanya vitu vyako katika mambo kiroho zaidi kuliko kimwili zaidi. Asante sana, Mungu akubariki.